Mimi nimeona, nilipoona picha ya Gikomba, moyo wangu ulilia, na nakwambia nililia kwa sababu wakibomolea watoto wa watu, serikali haki walai. Niliangalia, nilikuwa napenda kushika ndege, si watoto wa ndege, si tule tudogo, ndege iliyo na mabawa inayoburuka, hizo ndio nilikuwa napenda kushika. Nikapata kiota ya ndege, nasema nyonyi, nikapata ndege kiota yake, nikaenda nikaangalia ndani, nikaona kuna tuvitoto, sijui tunaitwaje, tunaitwaje, tukida tunaitwa. Nikatuona ndani, nikachungulia tena, nikaona ni tutatu. Nikasema nibebe nipeleke kwangu nyumbani, na nikajiuliza naenda kufanyia, nitakuwa nimetutesa bure, nitakuwa nimetutesa bure. Kwa nini serikali hawezi funga mtoto jela wa siku moja hadi miaka 12 au 18, 12, 12 na 18 kuna jela ya watoto. Kwa nini serikali hawezi funga mtoto aliye na siku moja mpaka miaka 12? Why? Kabla serikali ubomoe mahali ndugu anapata angalau unga, muulize kama ana katoto ka siku moja. Wakati mwingine watu walisoma, lakini mashetani tu. Lakini nasema kweli, nasema kweli kabisa, hawana roho ya huruma. Utendaji ubomoe mahali pa watu na kwako usalama kunaendelea, kuko sawa. Watoto wa Mungu, vaeni viatu vya watu wengine, vaa kiatu cha mtu mwingine na ujue hukumu inakungoja. Kila ulichofanyia mwingine hapa, haki mbele za Baba, mtakuja fanyiwa nyinyi serikali, mtakuja fanyiwa. Machozi yetu hayatawaenda bure. Mtakufa vifo vibaya, vifo vibaya. Mimi nasema kweli. Ngoja siku inakuja. Rais, usisikilize mambo za watu. Ulichaguliwa usaidie, please. Naomba hii ikufikie na kuomba. Wanakuchochea kwa sababu wana tumbo zao. Wewe ndiwe Mungu atauliza swali. Wewe ndio Mungu atauliza swali peke yake. Kwa nini Pilato hakumsulubisha Yesu? Pilato aliangalia akasema, nikimsulubisha huyu nimeharibu mioyo za waliomwamini. Akasema, Wayahudi wenyewe endeni msulubishe. Gikomba ni huzuni, wamefanyiwa unyama. Basi wangewatoa kwanza, wawapeleke mahali mwezi mmoja, waambie fanyeni mkiuzia hapa, wawatandazie, watengeneze, then wajenge. Mungu angeona kilio cha watoto wa Gikomba. Lakini kuja kubomoa tu kiota cha ndege na kutawanya vifaranga vya ndege, haki hata machozi za Biblia inasema machozi hapo ndani kuna yatima. Na nilisikia rais akisema machozi ya watu wenye yatima wajane hayaendi bure, wasinyanyaswe. Mimi nauliza wajane wangapi wako Gikomba, bwana rais, na umewanyanyasa? Wajane wangapi wako Gikomba? Juzi umesimama ukasemaje rais? Ulisema machozi ya watu walio yatima na wajane sinyanyaswe. Nataka unieleze bwana rais, haki kilipo ikufikie kabisa. Wangapi wako Gikomba wajane ni umewaangusha na watoto yatima wanalia?
Sawa, ulichaguliwa. Hata mimi nilionyeshwa maono nikakuchagua, lakini si kukuchagua ufanye chenye unafanya. Mungu wa Ibrahimu alikosa mtu katika taifa la Kenya, lakini Bwana Rais, enda polepole. Sidhani kama mtu ataishi miaka 50 duniani zaidi yako, sioni, sababu hakuna mtu ataishi miaka 110. Na kama una miaka 60 ama 70, umebakisha tu miaka 20 ama 30. Huu ni wakati wa kubeba msalaba. Mungu angepeana uongozi kwa watu wengine, mtu anayefikiria kwanza akisema, nikienda kubomolea yule nyumba, huyu mama aliye mpaka atoe nguo arushe chini. Hey, mpanda ngazi siku moja ushuka tu. Siku itafika mpaka tutakutana na watu kwa street, mpaka tutasalimiana tukiuliza, ni nyinyi mlikuanga? Watoto wa Gikomba Easter hii wamesulubishwa, watoto yatima wanalia. Nasema hivyo kwa sababu kuna mama mjane aliyenipigia simu akasema, Prophet, niombee tu, mahali nategemea nimebomolewa, sijui nitaenda wapi kwa mume wangu, mahali nilizika walinifurusha kwetu nyumbani, ndugu zangu waliuza shamba, mimi ninategemea hapa na ninakaa Mathare. Sasa huyu mtu nitamwombea ombi gani kweli? Ndio mubomoe Gikomba, mliketi chini mkajua hao ni wakina nani? Hao ni wakina nani? Basi si mngebomoa side moja, muweke wengine waendelee, mkimaliza waingie, wengine waingie. Utaratibu ulikosa. Yaani maarifa yalikosa. Anyway, ni sawa. Ni sawa. Huo ni msalaba.